Akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao walitafuta roho yangu waniondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama Bwana
Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu. So kuna theological meaning, kuna maana kubwa sana ya kitheolojia hapo, kula chakula hichi, maana safari yako ni ndefu. Kwa hiyo sina muda wa kueleza hapo kwa habari ya hayo maandiko. Kula chakula hichi, maana safari yako ni ndefu. Mwambie mwenzako safari yako ni ndefu, hakikisha umeshiba. Sasa hiyo ina maana kubwa sana kiroho, lakini hataelezea huko. Lakini haya maandiko unaanza hapo sasa, anaanza kuelezea. Kwa hiyo alipoona huyu jamaa amekata tamaa, Eliya, Mungu anamtia moyo. Namna anavyomtia moyo mtumishi wa Mungu, anamwambia asimame panapo pango, ili ajaribu kumuonyesha mimi ni Mungu wa namna gani. Usiogope wanaokutisha. Kama unavyosikia hizi habari saa hizi kwamba usiogope wanaokutisha, usiogope hali inayokutisha, usiogope huo mlima. Wakati huo mtumishi wa Mungu Eliya anajaribu kutiwa moyo na Mungu mwenyewe. Kumbuka hii hapa ni conversations ya Mungu na Eliya peke yake. Yaani Eliya anatiwa moyo na Mungu mwenyewe, lakini bado hataki, yani bado yeye ameshakata tamaa kabisa. Sasa angalia namna hizo, ndio njia tatu kubwa nataka kufundisha siku ya leo. Njia ya kwanza, maandiko yanasemaje? Mtumishi wa Mungu endelea hapa. 11 akasema toka usimame mlimani mbele za Bwana.
Na tazama Bwana akapita upepo mwingi.
Amen. Njia ya kwanza, upepo. Sema upepo. Ulivumilie, tuwezekana kwa vitu vingine unaweza sasa upepo tena. Mungu huwa anajibu kwa njia ya upepo. Sema upepo wa kiroho. Sema upepo wa kiroho. Huu upepo wa kiroho wanatumia sana watu wa kiroho. Watu wa kiroho kwenye nguvu za giza, watu wa kiroho kwenye nguvu za nuru. Wanatumia upepo kufanya mambo yao. Unaona kwenye mkutano mmeandaa mkutano wa Injili, mmeshaweka mpaka na spika, viti. Sasa kumetulia, wataka tu kuanza, unakuja upepo mkali unaangusha spika kule kiti mpaka mwanze kufunga funga mmalize, muda umefanyaje? Jamani, kesho tutaanza mapema. Sema upepo wa kiroho. Lakini pia sisi tuna upepo zaidi ya upepo. Kwa hiyo Eliya anaambiwa na Mungu, sikiliza, njia ya kwanza ambayo naweza nikafanya ni upepo. Huyu ni operation za Roho Mtakatifu kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza Roho Mtakatifu anakujibu ni kwa njia ya upepo. Na upepo kazi yake kubwa huwa inadili na vizuizi. Sema vizuizi. Usihitaji kuona upepo unavuma vuu, hapana. Ukisema natuma upepo, uwe na uhakika unakwenda na wanaupata wale ambao wanakuzuia. Sema amina. Unajua inawezekana usinielewe. Anasema aka upepo mwingi wa nguvu. Sikiza kazi yake. Anasema ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika ule upepo. Yaani upepo ulitumwa na Mungu. Yaani Elia anaambiwa, sikiliza, mimi kwa njia ya upepo ninaweza nikavunja miamba, mawe na kila kitu. Usiogope Elia. Lakini Elia amekomaa tu pale. Ah, jamaa anataka wachukue roho yangu. Yaani yeye amekomaa tu na ajenda yake. Pia sikiliza, you see, it's a wind of the spirit. Unakumbuka kitabu cha Kutoka 14:21? Angalia upepo wa Mungu ulifanya kazi yake pale. Kutoka 14:21. Angalia Kutoka 15 mstari wa 8. Unajua muda hautoshi. Operations za Roho Mtakatifu kama upepo. Usitegemee tu kwamba Mungu lazima, Mungu anaweza kutumia chochote. Unaona wana wa Israeli walilishwa mana kutoka mbinguni, sio mtu ambaye alileta.
Mungu ana njia nyingi. Bwana asifiwe sana. Hebu soma hapo Kutoka 14:21 kidogo. Kutoka 14:21.
Kutoka 24 21. 24 21.
Ndio.
Haipo.
14:21.
14 21. Biblia inasema Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Musa akanyoosha mkono wake juu ya bahari. Sema akanyoosha mkono wake.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki.
Kwa upepo wa nini? Wa nguvu. Nakumbuka anasema upepo wa nguvu ukapita mbele ya Elia, mbele za Bwana, ukapasua miamba. Upepo katika ulimwengu wa roho unadili na vizuizi vyote. Yaani kwa mfano hata pale kazini, kama bosi wako ni kizuizi, ukiwa mtu wa kiroho anakuonea, anakushurutisha bila sababu ya msingi. Ndugu yangu, ukiwa unajua masuala ya kiroho, if you are not ignorant in the spirit, ukijua kutumia silaha hizi, upepo unaweza kumuondoa asionekane pale alipo. Mimi nakueleza, I have experienced it. Unajua sisi tumebaki tulivyo kwa sababu hatujui Biblia vizuri. Kuna siri za kimungu humu ndani. Hakuna kizuizi ambacho kinaweza kukaa upepo wa Mungu ukipita. Upepo wa Mungu wa nguvu ukapita, ile bahari ilikuwa ni kizuizi, ikatoka njia mahali pale. Angalia 15 mstari wa 8.
Nasema kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu.
Amen. Sikiliza, kwa upepo wa nini jamani? Mianzi ya pua yako. Jua wakati maandiko Bwana sipoelewa Tanzania sana. Nilikuwa niko Bumbuli siku moja nilikuwa nahubiri kule, wakanielewa, maana niliongea Kisambaa. Unajua kupenga makamasi eh? Kupenga makamasi. Maandiko Bwana, yaani Mungu ni ajabu sana. Yaani wewe unamchukuliaje Mungu yani? Yaani unajua kumbe siku ile siku Mungu alichokifanya wakati Musa amenyoosha fimbo, Mungu alichokifanya yeye alishika tu pua yake hivi. Alafu akapenga kamasi. Sasa mianzi ya pua yako ni kupenga makamasi. Wasambaa wanasema kufina. Yaani ule upepo pale ndio ambao ulirudisha nyuma ile bahari. Ndio maana mahali pale Mungu anasema kwamba aketie juu enzini anacheka. Sikiliza, Mungu pia njia nyingine ambayo anaweza akakutwangia adui zako ni kucheka. Hausoma maandiko, ndio maana acha kabisa Mungu awe anacheka. Akicheka Mungu, akicheka Mungu. Ndio maana wakati mwingine ukijaza Roho Mtakatifu unacheka tu. Unacheka tu. Mwingine anaabudu hapa anacheka tu. Unajua anacheka. You are destroying every covenant. Miamba, vizuizi vile vinapasuliwa. Wewe inawezekana leo hapa mtu mmoja akitoka hapo atakuwa anaanza kuomba juu ya vizuizi. Maana uanze kuandika hapo. Natamani tukiwa tunaenda kwa practical, anza kuandika vizuizi vyote kwenye maisha yako. Alafu ombi hilo moja. Ombi la kwanza tunadili na vizuizi. Kila kizuizi kwenye ndoa, kila kizuizi kwenye kuzaa, kila kizuizi kwenye uchumi, kila kizuizi kwenye familia, kwenye huduma, kila kizuizi tutatuma upepo. Upepo wa Roho Mtakatifu. Kaniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mianzi ya pua yake. Hivyo tu. Yaani ile bahari ikarudishwa nyuma, Biblia inasema usiku kucha. Huyo ni Mungu aliye hai. Simpigie Mungu makofi wewe. Yaani huyu Mungu wetu hahitaji kushika nyundo. Yaani akipenga tu kamasi ni hatari. Ndio maana wakati mwingine walokole ni kama wajinga. Lakini sio kama wajinga, wanamjua Mungu wao alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni mzuri. Jamani, muda hautoshi. Pale pale 19 mstari wa 11 pale pale anasema njia nyingine pale.
Wafalme wa Kwanza.
Yes, ile 19 11 mstari wa 11 ile A pale umesoma akasema upepo mwingi.
Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu, ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule.
Ndio. Ndio.
Na baada ya upepo tetemeko la nchi.
Sema tetemeko. Tetemeko. Wewe acha wewe. Acha kabisa ndugu yangu. Hebu soma mpaka pale mwisho. Hizi ni njia Mungu ambazo anakujibia maombi. Ndio ukiomba unaona kama Mungu akujibu.
Hebu twende tena hapo chini.
Lakini Bwana hakuwemo katika ile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto.
Sema moto. Hizi njia Elia alikuwa anaonyeshwa, usinichukulie poa wewe, usikate tamaa. Mimi Mungu wako, nikitumia tu upepo ni hatari. Maana ulivunja miamba, tetemeko likapita, alafu moto ukapita. Anajaribu kuambiwa wewe, sikiliza, mimi sio tu najibu kwa moto kama ulivyoona moto, kuna upepo pia. Bwana asifiwe sana. Kuna tetemeko pia. Tetemeko linadili na matatizo yenye misingi, foundational problems, matatizo ambayo yameweka misingi na mizizi, tetemeko. Lakini inadili pia na vifungo, vifungo vyote tetemeko. Kwa hiyo hapa sasa hivi ombi la kwanza vizuizi. Tunakwenda kuomba kwa staili hiyo. Yaani wewe andika vizuizi. Unajua ukiomba kwa maelekezo ni vizuri sana. Andika kila kizuizi wewe hapo. Maombi yako yana maana. Kama una karatasi pole sana. Unaandika vizuizi vyote vinavyokusumbua kwenye maisha yako. Jambo la pili, angalia matatizo yote ambayo yameweka mizizi, ile ambayo ni foundations, yana misingi ya kitu fulani. Tetemeko huwa la kiroho, lakini sio kwamba ukiomba titafikiwa huko ndani, hapana, bali katika ulimwengu wa roho ni kweli tetemeko litaanza kutokea. Ndio maana mtu ambaye anajiwekeza kuomba hapa mwingine anadondoka chini. Kwa nini anadondoka chini? Tetemeko, anasema nilisikia kama shot tu nikapiga chini. Tetemeko linapopita misingi inatikisika. Unakumbuka habari za watumishi wa Mungu pale, of course Matendo ya Mitume 16:25 mpaka 26. Paulo na Sila wakiwa kule gerezani hawakuwa na msaada wowote. Wakasema sisi hapa tunachofanya sisi tuimbe tuombe, tuimbe tuombe. Mungu mwenyewe anajua atajibuje. Akasema sikia, maeneo kama haya vifungo vifungo hivyo, mimi nakuja na tetemeko. Anasema pakatokea nini? Tetemeko. Tetemeko. Anasema misingi ya gereza lile ikafanyaje? Ikatikiswa, vifungo vikalegezwa. Hawakuwa Paulo na Sila mpaka wale wafungwa wengine. Tetemeko. Usisahau Ezekieli alipoonyeshwa uwanda mkubwa kabisa wenye nini? Mifupa mikavu, hakuna tumaini. Unakumbuka Ezekieli 37, maandiko yanasemaje? Yanasema pakatokea nini? Tetemeko. Tetemeko. Asema mfupa kwa mfupa vikaungana, vikaanza kushikana, ikawa jeshi kubwa. Sema amen. Haleluya. Tetemeko la kiroho. Mimi hizi ni njia ambazo nazitumia. Yaani ninapokuwa naomba chochote ambacho kina misingi. Okay, nataka wajue ni nini maana yake. Kile ambacho unaomba hakiondoki, unaomba hakiondoki, hicho kina msingi mahali. Kile ambacho unaomba hakiondoki, unaomba hakiondoki, hicho kina msingi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ukituma tetemeko, kwa hiyo andika kila tatizo ambalo unaona ni gumu sana, maana nakwambia tarehe hii ya leo utaikumbuka, utaikumbuka siku moja. Lakini Mathayo 27:51 mpaka 54, Yesu ili afufuke, tetemeko. Oh, ukumbuki. Kabla Yesu kufufuka ilitokea nini? Earthquake, tetemeko la nchi likatokea, pazia la hekalu, mambo yote, vurugu mechi zile. Kuna kitu kinazaliwa, mfalme wa wafalme akatoka akiwa hai, lakini kwanza tetemeko la kiroho. Njia ya mwisho moto. Muda wetu utoshi, tukamwombe Mungu. Watorati sura ya 4 mstari wa 24. Mungu pia anajibu kwa moto. Moto kwenye ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu huwa anajifunua kama moto kukujibu. Hii huwa ni adhabu. Adhabu kwa kila anayekuonea. Inawezekana magonjwa yanakuonea.